Somo tumeanza kusikia toka juzi, kama mlivyosikia hapa mwanzo wa ibada kwa maadhimisho wanakwaya wetu hawa jana, wakati misa sakramenti ya ubatizo, leo misa hiyo ya ndoa, lakini ya Bikira Maria mpalizwa mbinguni. Tumesikia somo la kwanza. Somo la kwanza lina mafundisho mazito, lakini kama huelewi kilichopo mule ndani utatoka kamba. Lugha ya ishara. Nabii au ungeweza kusema mwinjili Yohane anaongea lugha ya picha. Somo lili linaeleza kuna mwanamke mmoja. Mwanamke huyo ni kama vile kitendawili. Juu ya kichwa chake amevikwa jua hili. Sijui inakuwaje. Jua hili huwezi kupona kwa mwendo wa kawaida. Jua hili likikupita, yani manake centigrade, joto lake ni kubwa. Hata moto wa umeme haufai. Joto la jua ndio asili ya nguvu, nishati ya moto. Kila moto asili yake ni jua. Ndio sayansi inavyotuambia. Sasa huyu mwanamke sijui namna gani amevishwa hilo nini? Jua. Na chini ya miguu yake huyo mwanamke kuna mwezi, amekanyaga mwezi. Na juu yake kabisa, juu ya jua kuna taji la nyota ngapi? 12. Habari zinaendelea. Huyu mwanamke mjamzito, ana mimba, anazaa, anataka kuzaa. Anapotaka kuzaa, gujoka huko, gujoka huko, gujoka, sio limoma, kobra, lipinga ng'ombe, sio black mamba, gumekuja kunataka gumeze huyu mama pamoja na yule nani mtoto. Hey. Mashauri tayari. Lakini kwa sababu huyu mwanamama amefunikwa na jua, gujoka kule kunashindwa, gumetoka kule, gumetoka kule na hasira sasa, kwa sababu limeshindwa, inakwenda duniani huku, naenda duniani sasa kukokota wale wote nyota zile zilizokuwa dhaifu dhaifu, kokota zile theluthi moja, kokota, swaga swaga. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora wakati Agrey Mwanri alisema sukuma ndani. Kimkota mtu amezubatu, sukuma, swaga ndani, swaga, teka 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 teka. Kitendawili, kitendawili, kitendawili hiki maana yake nini? Watu wanaposoma hilo wanasema huyu mbona Bikira Maria, huyu mbona mmepigwa chenga, changa la macho, mshapigwa. Neno hili la Mungu limeandikwa karne ya kwanza. Tena Wakristo wa kwanza wakiwa chini ya dola ya Kirumi. Wadola wale wa Kirumi, wafalme wale, ma-emperors wale, hawakutaka kuona Ukristo, kanisa, na hivi kufuta ramani ya Ukristo, kuua Wakristo, kusambaratisha kanisa. Yohane anaandika hiyo barua kuwatia moyo Wakristo wanaoshambuliwa, wanaouawa, wanaodhulumiwa, wasimame imara, wasimame imara. Huyu mwanamke sio kitu kingine, ni kanisa, waamini wanaomsadiki Bwana wetu Yesu Kristo. Jua hili maana yake lililomfunga lililompiga ni maana yake ulinzi wa Mwenyezi, ulinzi wa Jua la haki. Na ukilindwa katika jua la haki, Wakristo walilindwa juu ya haki hawa, kama Petro pia alivyoambiwa, usiogope, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitaishinda. Upo salama, kanisa lipo salama, linalindwa na Mungu. Chini ya miguu ya mama huyo kuna mbaramwezi. Mbaramwezi hiyo si kitu kingine, kuonyesha dini za kipagani, dini za giza, dini za kishetani, dini za kishezi. Ndio kusema ukilindwa na Mungu, ukiwa katika ulinzi wa Mungu, nguvu za giza hazitakuweza. Ulinzi wa pekee ni wa Mungu. Nguvu zozote hazitakuweza, utaziseta. Zaburi ya 91 inasema, Bwana atakufunika kwa manyoya yake, chini ya mbawa zake utapata nini? Kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Unakanyaga, unakuwa juu ya nguvu za giza. Na juu ya mwanamke huyu kuna taji la nyota ngapi? 12. Ushindi. Ukiwa ndani ya Mungu ni mshindi. Unavikwa nini? Taji. Taji la ushindi Mungu anakuvika. Lijoka hili ni joka gani? Ndio yule mfalme ambaye anamwakilisha shetani, Lucifer, kupinga kazi za Kristo, kuvuruga kazi za Kristo. Kila kinachoonekana za Kikristo kupinga, vuruga, sambaratisha, kuua. Lakini halikufaulu kwa sababu nguvu za Mungu ni kubwa zaidi kuliko nini? Za shetani. Halikufaulu. Hasira zake anaenda kusomba sasa watu 1% huku duniani, wale wa Kristo ambao wanajua wamemuungama Kristo, lakini logo logo, lege lege, wamekuwa dhaifu. Ili mpipiona linasomba tu, linasomba tu, linasombwa tu. Walio dhaifu katika imani linasomba tu, linasukuma tu, linaweka tu lock up, linawateka. Adui yupo kazini. Ndugu zangu, taarifa hii inatuambia nini? Kwanza na pekee tujue hili. Ukishatangaza kwamba wewe ni Mkristo, usifikiri umemaliza kazi. Wewe ni wa Kristo, mimi ni Mkristo. Umetangaza vita dhidi ya nguvu za shetani, nguvu za uovu. Tumsifu Yesu Kristo. Umetangaza vita. Umetangaza vita. Ndio maana Mtume Paulo, Mtume Petro anasema, jamani, muwe macho, maana adui yenu nani? Shetani huzunguka zunguka akiunguruma kama simba ili awameze. Muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu popote duniani wanapata na mateso. Fadhali anapata mateso hayo, ana vita hivyo na shetani. Sister naye ana vita zake na shetani. Mwanakwaya naye ana vita naye za shetani. Mwanandoa naye ana vita, askofu naye ana vita naye za shetani. Muamini mlei naye ana vita. Kila mtu yupo kwenye vita. Usijiziuke mwanangu, usijiziuke mwaya, ukasema liwaya waya, sasa nimekamilika. Bado. Na hata wanaosema nimeokoka sitarudi tena Misri, haleluya, pumbavu wewe, upo kwenye vita.
Wakati mawazo mabaya unayo, kelele, matusi unayo, chuki unayo, umeokoka, umeokokaje wewe? Hivi wewe ni mlevi au nini wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Tupo kwenye vita, tupo kwenye vita. Lakini neno la Mungu linatuonya pia katika vita hivyo tusihofu. Mwambie mwenzako usihofu. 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 Kitabu cha pili cha Nyakati, Mambo ya Nyakati, sura ya 20 aya ya 15. Usihofu wala usiingie tayari. Vita hivi kimsingi si vyetu, ni vita vya Mwenyezi Mungu. Ni vita vya Mungu. Na kama wewe unafikiri unaweza kushinda vita bila Mungu, huwezi. Huwezi. Na Mungu ameshaeleza, bila mimi nyinyi hamwezi chochote, sio? Huwezi kupigana vita nje ya Mungu ukaweza. Adui ana akili, mbinu, mikakati, hila, anajua.